Vos FM.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa jipya la Mwambazi. Tunaamini bwawa lile likikamilika, ambalo litaanza kujengwa kwenye mwaka ujao wa fedha kuanzia mwezi Julai, litamaliza changamoto ya vyanzo. Kwa hiyo tutaweza kuongeza hali ya upatikanaji, I mean service hours, kutoka wastani wa masaa 13 tulionayo kwa sasa mpaka wastani wa masaa 24 kwa siku. Manispaa yetu ya Sumbawanga, mahitaji ya upatikanaji wa maji ni lita milioni 16 kwa siku, na sasa hivi tunaweza kuzalisha maji lita milioni 12 kwa siku. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 4 kwa siku. Kwa hiyo tunaamini bwawa letu la Mwambazi tukiweza kulikamilisha, tunaweza tukafanikiwa kukava hali ya upatikanaji wa maji. Na ujenzi wa bwawa hili ambalo litajengwa kuanzia mwaka huu yenyewe ni mpango wa muda wa kati. Lakini serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea na mchakato wa ujenzi wa mradi wa maji wa kutoa maji kutoka Ziwa Tanganyika kwa ajili ya mikoa ya Rukwa na Katavi. Kwa hiyo na
Lazima tutoke kwenye matenki madogo. Hii ni manispaa. Tukitoka kwenye manispaa tunakwenda kwenye jiji. Sasa hivi tunatamani tu na matenki ya kuanzia, yani ikiwa na ujazo kidogo iwe ni 500,000. Sawa eh? Lakini tuende kwenye ujazo wa milioni 1, milioni 2 kwenda huko. Nia na wataalamu wenzako pale mnapokwama tuambieni, tuongee na wizara. Tuongee na Mheshimiwa Waziri tuone namna gani tunaweza tukausaidia mji wa Sumbawanga. Mji wa Sumbawanga unakuwa.
Injinia wa maji wa mkoa wa wilaya hapo, ndugu yangu hapo akatuletea maji. Baada ya kuleta maji, kwa kweli ufaulu umeongezeka sana, na kwa mwaka huu tumekuwa ni wa pili kimkoa, kwa sababu tayari wanafunzi wakawa wanaoga vizuri, wanakula vizuri, wanakunywa maji vizuri. Tunakushukuru sana.
Jekonia Julius Mwashuya. Niweze kashauri kwamba tuelewe kwamba maji ni muhimu sana kwa uhai wa binadamu, na ili maji yawepo yadumu, yawe kwetu msaada, lazima yawe na vyanzo vyake ambavyo tuvitunze.
Vos FM.